Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ni gia nambari 2 na hii hapa ni PMTV. Kama ndio kwanza unajiunga na sisi, karibu sana. Hii ni Sports Gear, tunaendelea kuzungumza kimichezo ambayo inaendelea hapa nyumbani. Tuko live kabisa kupitia PMTV Tanzania YouTube channel, na kama bado hujasubscribe hakikisha unafanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kufahamu zile taarifa ambazo huwa tunakuwekea. Fahamu tu weekend hii kuna mechi kimataifa huko tunaelekea.
Mm.
Kwa maana hiyo PMTV kuwa nayo karibu, kwa sababu tuna timu ambayo zipo huko kuhakikisha inakuletea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mechi hizi ambazo tunatarajia kuzitizama.
Mm. Mm.
Petro Mzigo yupo Zanzibar?
Mm.
Yes.
Ameondoka leo na dada Betha Amani yuko Malawi, ameenda na Yanga.
Okay.
Muhsin Kimonje na Singida.
Husini mwenzetu yupo Burundi, yuko na Singida Black Stars.
Okay, sawa.
Namalizia kabisa, wewe mwenyewe kesho unaondoka kwenda zako Dodoma.
Na mimi kesho naenda Dodoma, naenda Idodomia, naenda makao makuu ya nchi.
Mbona unawasha tochi unamulika mbele, anzia chini.
Kule tutapata burudani.
Burudani ipo na huu ndio raha ya kuwa karibu na PMTV.
Yes.
Yes, na huu ndio ukubwa wenyewe. Unasemaje Mkundu?
Da kabisa.
Unataka tuende wote Dodoma?
Ah, taona tunafanyeje? Taona tunafanyeje?
Tunaona tunafanyaje?
Eh.
Au na
Uzuri wa haya mambo yanazungumzika.
Uzuri ya mambo yanazungumzika.
Yanazungumzika.
Mambo yanazungumzika. Nilikuwa jaribu kumtafuta Petro Mzigo nimpate kwa hewa hapa. Naona Petro Mzigo ashiki simu bwana.
Ah, si utaratibu wake wa kawaida huo.
Huyu sijui Zanzibar huko anafanya nini sasa hivi. Kwa sababu muda wa press bado.
Eh.
Press saa 7. Au inawezekana ndo wamefika labda wanahangaikia usafiri.
Ah, bwana.
Inawezekana, lakini tunajuana.
Au wanahangaikia hoteli.
Katika maisha ya kawaida tu Petro simu yake kuipiga ukiipata changamoto.
Nzito.
Itoshe kusema tunajuana.
Basi.
Inatosha hiyo. Sawa, tuendelee kutazama yale ya kimichezo ambayo yanaendelea. Sasa wakati tumemzungumza Petro Mzigo akiwa Zanzibari, ameenda kule kwenye mechi ya Azam FC.
Dhidi ya KMKM.
Kocha Ibenge, yes, dhidi ya KMKM. Kocha Ibenge amewapa tahadhari wachezaji wake. Kocha Ibenge amesema, nimewaambia wachezaji wangu kwamba hakuna mchezo rahisi katika mashindano ya CAF. Timu yoyote inayofika hatua hii ina ubora. Tusipokuwa makini tutajikuta tunapata matokeo yasiyotabirika. Tulikuwa na Zakazakazi hapa wiki iliyopita,
Yes.
Wiki mbili zilizopita, yes.
Akazungumza, yes, alizungumza kuhusiana na ugumu wa mechi hii dhidi ya KMKM. Naona ndio hiki pia ambacho amekizungumza kocha Florent Ibenge. Ukiacha tu ukubwa au ubora ambao KMKM wamekuwa nao mpaka kufika hatua hii, kwa sababu hapa hawajafika kirahisi vile vile. Kufika tu kwenye hatua hii, ile rekodi ya wao kufahamiana Azam pamoja na KMKM inaongeza ugumu kwenye mchezo Mkenge.
Ngoja nikwambie kitu Justa. Katika makaratasi
Yeah.
ama watu wengi leo ukiwaambia turufu naiweka wapi, watu watakuwekea turufu yao kwa Azam. Lakini mpira una matokeo yasiyotabirika. Kuna timu moja kutoka Botswana leo kudondoka Dar es Salaam mjini hapa. Wakapiga na mnyama Simba. Simba kule Botswana kashinda 2-0. Ah, tukienda pale kwa Mkapa tunaenda kupongezana kwa tulichokifanya.
Yeah.
Simba akumbatia 3-1 pale. Isivyo bahati Simba wakatoka katika mashindano.
Dakika za jioni hizo.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo unaambiwa kama utamkamata unahisi huyu mtu ni mnyonge na wewe unaweza kumpiga, mpige kisawasawa. Na uzuri wa sasa hivi kila bao ambalo mtashinda kuna bao la mama. Kwa hiyo kama kila bao ni milioni 5.
Tano.
Kwa hiyo kama utamkamata KMKM, bwana huyu KMKM utamweka, utambananisha hapa. Kama unampiga, mpige kweli kweli. Haitaishia kushinda tu, lakini utakuja kupata kifuta jasho. Hiyo moja.
Yeah.
Tukija kwa Ibenge, Ibenge ametoa wake up call kwa wachezaji wake, kwa sababu na tukaweka miguu juu, hawa KMKM bwana wanakaa nafasi sisi tunawaweza.
Mkaja pale mnashtukizwa, hamjui nini kitokee, kwa sababu unaona Jwaneng Galaxy aliwafunga Simba hapa kwa Mkapa, lakini msimu ule Jwaneng Galaxy alienda kwa sababu aliingia makundi. Baada ya kuingia makundi kaenda kuwafunga Wydad Casablanca pale Mohamed wa tano. Basi wameenda pale Jwaneng Galaxy ndo hawa wamecheza pale tata tata, justa goli moja pa litarudi hili tena goli jamaa apata mapema tu ya 12, litarudia hapa, litarudia pale, litarudia kule. Kipindi cha kwanza kimeisha. Kwa hiyo kuanzia mashabiki jukwani hadi waizaji, ndo hawa. Kipindi cha pili kimerudi dakika 60, 70, 80, 90, mwisho full time 1-0. Jwaneng Galaxy wameondoka na ushindi, wala watu wamefungwa wakiwa nyumbani kwao. Kwa mpira usihisi kama huu ni underdog, wacha nicheze naye hivi. Mpira unakuwa na matokeo ambayo muda mwingine hayatabiriki. Mimi kwa umri wangu Justa, nimewahi kushuhudia matokeo ambayo
Umri wako upi kwanza?
Miaka yangu mimi 34.
Sawa.
Siwezi kuficha mimi sio mcheza mpira. Kusema labda nichukue cheti, nataka niende wapi mimi?
Utaambiwa miaka 26.
Ili iwe nini? Justa, kwa umri wangu mimi nimeona matukio na matokeo mengi ambayo hayakutabirika. Utasema hey, mechi inaisha hivi, inaenda kuwa tofauti kabisa, na wako waliozimia na wako waliopoteza maisha.
Okay.
Yes.
Juma, nafasi ya Azam na KMKM kwenye mchezo huu, nani ana upper hand up?
Naam. Azam wana nafasi kubwa, lakini kwenye hiyo nafasi kubwa unajua hakuna kitu kibaya watu wakikuaminisha unaweza. Unatakiwa ukipambanie hicho ambacho watu wanachokiamini kwamba wewe unaweza.
Wanachokiamini.
Ukitizama hata msimu wa mwaka juzi Azam walitolewa kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Hivyo hivyo wameenda kila mmoja akawapa Azam, lakini dakika za mwisho Azam walienda wakafanyaje? Wakatolewa. Siamini kama Azam wana wachezaji ambao hawana quality. Mimi naamini Azam kwa misimu yote ambao Simba na Yanga wamekuwa mabingwa, wamekuwa na wachezaji wengi ambao wenye quality nzuri, kwa sababu kwa mfano tu mdogo, ukimwangalia Mudathir Yahya kipindi ambacho yuko Azam na mwangalie Mudathir ambaye yuko sasa hivi Young Africans pamoja na Shua Boy, mentality zao zimekuwa ni tofauti. Prince Dube, msimu wa kwanza wa Dube akiwa na Azam alifunga magoli 12.
Manne, 12.
12 msimu wake wa kwanza.
Msimu unaofuata manne.
Msimu uliofuata manne, kuna msimu akamaliza akiwa na goli moja.
Majeraha.
Hivyo hivyo majeraha, lakini mtizame Dube ambaye kakaa misimu mitatu, misimu minne Azam, ni msimu mmoja tu ambao alitoka na hiyo double figure, lakini misimu yote mitatu alikuwa avuki kwenye magoli 7. Lakini mwangalie Dube baada ya kutoka Azam na kwenda Young Africans, msimu wake wa kwanza kwenye ligi tu pekee tunamzungumza Dube ambaye amefunga magoli zaidi ya 11, na maana ameenda kwenda kuifikia rekodi ambayo aliyokuwa nayo msimu wa kwanza pale Azam FC.
Ndio. Yeah. Azam.
Kwa hiyo Azam, mimi nilichokuwa nakiamini, walikuwa wanahitaji mwalimu ambaye anaweza akaja akawapa imani ya ubingwa kwamba nyie ni timu kubwa na mimi nimekuja hapa kuhakikisha kwamba nyie mnaenda kwenda kushinda mataji. Kwa sababu hata ukitizama wakati Faisal anasajiliwa, aliulizwa ndoto yako kubwa Azam ni ipi? Wakati anasema ndoto yangu mimi ya kwanza ni kushinda ubingwa nikiwa na Azam, yeye mwenyewe ukimwangalia tu usoni alikuwa anacheka, kwa maana ya kwamba anazungumza vile kama mchezaji, ile yeye mwenyewe haioni hiyo kama inaenda kwenda kufanyaje,
Naongea
Inaenda kutimia.
kwenda kutokea.
yake, ngoja tushinde ubingwa. Ngoja tushinde ubingwa.
Yani yeye mwenyewe haamini, lakini nachokiamini kwa Ibenge ni kocha ambaye mpiganaji, mshindani, ambaye anapenda zaidi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Hatua nyingine. Sawa sawa. Tuhamie kwa upande wa Young Africans. Kocha daktari wa Young Africans Moses Etutu, yes, amezungumza kuhusiana na Clement Mzize, afya yake, maendeleo yake yanaendeleaje.
Moses Tutu.
Amesema kuna urejeo wa mchezaji wetu mmoja ambaye ni Clement Mzize. Kwa sasa anaendelea vizuri, yupo kwenye asilimia 65 mpaka 70. Tunatarajia mpaka wiki ijayo au mwishoni mwa wiki hii huenda akaanza kazi. Asilimia 65 mpaka 70 ni chache. Tukisema kuwa na uhakika ya kwamba Clement Mzize tunaweza kumuona mechi yao ambao anaenda kupambania nafasi pia kwenye kushiriki michuano ya klabu bingwa. Kumkosa Clement Mzize inaweza kaathiri chochote kama ikitokea hatakuwa fiti mpaka siku ya mechi?
Mimi nafikiri kumkosa Clement Mzize katika mechi hizi ni kama kipande cha ndimu katika pipa la maziwa.
Ha?
Yes.
Kipande cha ndimu katika pipa la maziwa.
La maziwa Yanakatika.
Mnachukua tu kikombe, ile sehemu iliyomwagiwa ndimu, mkitoa mnakunywa maziwa, kwa sababu Justa, Yanga wana Andy Boyeli, Yanga wana Prince Mpumelelo Dube, Yanga wana Celestine Ecua, Yanga wana Bwamdogole Chikola. Huo ni mstari wa juu. Kwa sababu tukisema ukweli,
Ndio.
Amekosekana Mzize, lakini mimi sijawahi kuona sehemu yoyote watu wakiuliza kwa nini Mzize hayupo. Kama labda umefuatilia, kwa sababu katika hiyo nafasi ya mstari wa juu wako watu ambao hawafanyi vibaya. Kwa hiyo ambacho mimi nimekipenda, bwa mdogo kupewa mapumziko. Apewa mapumziko ambayo atarecover. Kwa hiyo akirudi atarudi akiwa na energy. Kwa hiyo hivyo.
Na kama ikitokea akawepo kwenye mchezo anaweza kuongeza nini?
Athari anayo Clement Mzize, kwa sababu nitakurudisha nyuma kidogo, angalia mechi ambazo Simba na Yanga, mechi ambazo Yanga ameshinda nyingi dhidi ya Simba, Clement Mzize amehusika. Kama sio kwenye goli basi assist. Na mechi nyingi Clement alikuwa haanzi bali anaanzia akiwa nje, kwa maana ya kwamba mwalimu anaamini ana work rate nzuri, ana power, ana speed.
nje,
Kwa hiyo nikimuingiza kipindi cha pili tayari wapinzani watakuwa nishati yao imepungua kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo naingiza mchezaji ambaye anaweza akaoperate zaidi kwenye upande wa mapana ya uwanja kuhakikisha kwamba wanaenda kutengeneza nafasi nyingi hizo za magoli. Lakini kwa upande wa Clement, mimi naamini ni mchezaji muhimu kwa sababu Clement kwa sasa alivyo sio aina ya wachezaji ambao unaweza ukamweka daraja moja na kina Edmund John, kina Offen Chikola. Ni Clement ambaye tumemuona anajipambanua zaidi na hawa wachezaji wa kimataifa kwa maana ya Prince Dube pamoja na nani? Na Andy Boyeli.
Andy Boyeli.
Na akipata nafasi kuna possibility akawa anaanza kikosi cha kwanza kuliko hawa wote, kwa sababu ukiangalia matukio ya mechi iliyopita, kuna mechi mwalimu ya ligi ya kwanza alianza na Prince Dube, si ndio?
Ndio.
Kuna mechi iliyofuata mwalimu akaanza na Andy Boyeli.
Ndio.
Na wote hawakuonyesha kitu. Kwa maana sasa mwalimu bado anatafuta nani mbadala ambaye anaweza akawa anaanza kwenye upande wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kama Clement Mzize akiwa fiti, naamini kuna hiyo nafasi ya yeye kuanza dhidi ya hawa washambuliaji wawili kwenye upande wa kikosi cha Yanga.
Sawa sawa. Na kwenye kumaliza Sports Gear leo hii hatuwezi kumaliza bila kufahamu timu ambazo zipo nje. Tumemkunga pamoja na Juma mmeziagiza kufanya kutimiza majukumu ya nchi, wanaendeleaje? Niko na Petro Mzigo hapa akiwa live kabisa kutokea Zanzibar, visiwani Zanzibar. Petro Mzigo.
Naam, nawapata vyema kabisa.
Senior reporter, heshima yako.
Sitaki.
Wana tayari timu nzima ya PMTV imeisha ripoti kwenye visiwa hivi vya marashi ya karafuu tayari kabisa kwa ajili ya kutimiza au kukata kiu ya wale watazamaji na wafuatiliaji wa PMTV.
Ndio. Ndio.
Mchezo wa KMKM dhidi ya Azam FC.
Mpaka
Mpaka hivi sasa hali ilivyo kwa ratiba ya haraka haraka, tutakuwa tuna mkutano na waandishi wa habari majira ya saa 7 mchana. Jioni majira ya saa 12 timu ya Azam FC itapata nafasi ya kufanya mazoezi ya mwisho, lakini ikitanguliwa na majira ya saa 10 timu ya KMKM ambao ndio wenyeji wa mchezo. Na baada ya hapo mchezo wenyewe utakuwa ni siku ya kesho, ambapo kiingilio cha chini kabisa cha mchezo ni shilingi 1000.
Ndio
Kwa hivyo ukishuka tu hapa maeneo ya bandarini hapa Zanzibar, kuna watu wanaendelea kukata tiketi za mchezo na hamasa inaendelea, kwa sababu pia hata Azam FC nao pia majira ya saa 8 mchana watakuwa wanazunguka kwenye baadhi ya matawi yao hapa Zanzibar kuendelea kutoa hamasa kwa watu kufika kwa wingi kwa ajili ya kutazama mchezo. Kwa hiyo kiingilio cha chini shilingi 1000, lakini kipo kiingilio cha shilingi 2000 jukwaa la Urusi kwenye wings ni shilingi 3000 na VIP ni shilingi 10,000.
Ndio. Sawa sawa. Hali ya hewa ikoje huko Peter?
Hali ya hewa ni joto kiasi, sio joto la kukera, joto kiasi, joto la starehe lile.
Okay.
Na kila kitu chaenda vizuri yahe.
Kila kitu chaenda vizuri eh? Basi mimi nikutakie majukumu mema. Tutakuwa
Tutegemee mchezo mzuri.
Kwa sababu Azam FC anatafuta rekodi ya kuingia hatua ya makundi kwa mara ya kwanza ya michuano ya kimataifa ngazi ya CAF.
Ndio.
Kama ilivyo kwa KMKM ambao nao hawajawahi kuingia katika hatua hiyo.
Ndio.
Licha ya kwamba nafasi kubwa wanapewa Azam FC kutokana na ukubwa wao, lakini ukiangalia hata michezo iliyopita ya KMKM haijawa bora sana. Mchezo wa mwisho akitoka sare ya bao 1-1 na Kipanga kwenye mchezo wa ligi ya Zanzibar. Kwa hivyo tutegemee mchezo mzuri licha ya kuwa Azam wanapewa kipaumbele zaidi cha ushindi kwenye mchezo huu.
Sasa shukrani sana Petro.
Asante sana.
Msalimie Madam B.
Zimefika, zimefika.
Haya, huyu ni Petro Mzigu akiwa visiwani Zanzibar.
Kwanza huyo Madam B kafika huko.
Ah, sasa hizo za kambi usitaki kuzimwaga hadharani.
Nani tiketi zinaanzia bei gani? 1000?
1000 mpaka 10,000.
1000, 2000, 3000.
Yes. VIP 10,000.
Azam wana safari kubwa sana.
Wana safari kubwa
ya kuseti hiyo standard. Kwa sababu umeona Simba na Yanga mechi ya fainali ya Simba mzunguko ilikuwa 10,000, si ndio?
10,000.
Sasa kama mechi ya kimataifa kama hiyo, pengine tunatarajia walau sio walau mzunguko tungetegemea iwe shilingi 5,000.
angalau 5,000.
Sio angalau, nadhani hata Simba na Yanga ndo mizunguko yao mingi. Sababu sasa hivi sio kama zamani ujue. Zamani ukiwekea watu mzunguko 7,000 wanaitikia. Ila sasa hivi ukiwekea 7,000 watu wanakususia hiyo shughuli. Kwa hiyo ukiwekea 5,000 inakuwa kiungwana zaidi. Lakini kuja mpaka kwenye buku, kwa sababu hata Ndondo Cup shehe sio hivyo.
Ndondo Cup
2000.
2000.
Na finali Jumapili watu wanadumbukia kwa buku tatu.
Kwa buku tatu. Kwa sasa yani kwa nini Ndondo Cup iwe na thamani hiyo? Na CAF na michuano ya kombe la shirikisho kiingilio chake iwe buku. Hajakaa sawa kaka.
Ndio maana wale wakaitwa KMKM au na wakaitwa Azam FC na wale wakaitwa Simba na Yanga.
Yeah, kweli. Yaani lazima hiyo gap ionekane.
Na majukwaa yao kule unasikia jukwaa la Urusi. Jukwaa si la nani?
Ni kama vile kwenye michuano ya CECAFA hapa kwenda kumwangalia Khalid Aucho na Chama ilikuwa ni bure.
Ilikuwa ni bure.
Sema ikakuongezea. Mimi naamini uwanja kesho unajaa.
Yeah.
Wazanzibari bwana wanapenda sana mpira.
Wanapenda mpira, of course, yeah.